Shukran sana Samson Mwasi kwa taarifa hiyo. Tukisongea mbele ni kuwa huku sherehe za sikukuu ya Eid al-Fitri zikiendelea kukaribia, biashara katika mji wa Mombasa zinaonekana kunoga sana, huku wateja wakijitokeza kwa wingi ili kujifanyia matayarisho ya siku hiyo. Kama anavyotueleza mwanahabari wetu Amin Juma, wafanyabiashara wanafurahia faida kubwa wanazopata kutokana na matayarisho hayo ya sikukuu ya Eid.
Naam, usione umati huu ukadhani ni matangani. Hapa ni sokoni ambapo wateja wamejitokeza kwa wingi ili kujinunulia bidhaa wanazohitaji. Huku mwezi mtukufu wa Ramadhan ukizidi kutupungia mkono wa buriani, pilka pilka za kujiandaa na sikukuu ya Eid al-Fitri zinazidi kushuhudiwa miongoni mwa jamii ya waumini wa dini ya Kiislamu. Kama wasemavyo wahenga, mgeni njoo mwenyeji apone. Matayarisho hayo ya siku inayoaminika kuwa na baraka tele huja na gharama zake zinazoumbua tabasamu katika nyuso za wafanyabiashara mbalimbali, kwani idadi ya wateja huongezeka maradufu. Nilipata fursa ya kuzungumza na Mutua Kaiyo anayejihusisha na biashara ya kuuza nguo na viatu katika soko la Marikiti, na hakusita kunielezea furaha yake kutokana na kuongezeka kwa wateja wake.
Kwa wakati fulani tulikuwa tuna kazi imepungua, lakini kwa sasa hii tunashukuru sana kwa vile tu imepanda kiasi kwa msimu wa Ramadhani, na tumeshukuru sana kwa kuwa tumepewa ruhusa kufanya biashara kwa wakati huu.
Licha ya biashara kuwa nzuri msimu huu, Mutua analalamika jinsi bidhaa zilivyopandishwa bei na kusema kuwa idadi ya wateja wanaojitokeza mwaka huu imepungua ikilinganishwa na mwaka jana kutokana na kupanda kwa gharama za maisha.
Mambo ya bidhaa sasa imepanda bei kulingana na vile tulikuwa tunauza, kulingana na vile tuliuza mwaka uliopita, kama kitu ya 1200 hivi tulikuwa tunauza vizuri, lakini wakati huu sasa imepanda bei, imefika kama 1400 hivi, ile ya 550 hivi inafika kama 900 hivi. Sasa hii ndio inatutatiza kulingana na makastomalo alikuwa anajua bei. Sasa hii ndio biashara inafifia kidogo kulingana na upande huu, lakini huu mwingine nashukuru sana kwa upande wa kupewa na nafasi ya kufanya kazi.
Kitoweo cha mbuzi huandaliwa na wengi wakati wa sherehe hiyo, hivyo basi wanabiashara wa mbuzi hupata faida sihaba. Nilikutana naye Ahmed Khalid anayefanya biashara ya kuuza mbuzi eneo la Kikoani, na akanielezea kuwa hadi kufikia sasa hajapata wateja wengi vile, ila anatarajia kuwa hali hiyo itabadilika kadri sikukuu ya Eid inavyokaribia.
Biashara yetu ya mbuzi hapa alhamdulillah, tunashukuru kwa mwezi huu wa Ramadhani si mbaya, tunasukuma sukuma japokuwa iko slowly, lakini tunategemea inshallah by Friday hivi Thursday biashara itafunguka zaidi kuanzia wiki hii inayofuata. Kwa hivyo tunamwomba Mungu inshallah atufungulie, tutarazak katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atufungulie kila la kheri inshallah.
Huku mwezi mtukufu wa Ramadhani unavyoendelea kukamilika, wauzaji wa kila aina ya bidhaa wamejitokeza kwa wingi ili kuhakikisha kwamba wateja wao hawana bidhaa yote ambayo wanakosa, hasa katika soko hili la mbuzi. Basi mbuzi hawa wako tayari kwa mauzo. Amin Juma, Pwani TV.